Basi nakukaribisha hapo nyumbani leo jioni ya leo kwa jina la Yesu. Na jana tulikuwa tunaongea kuhusu kukiri Bwana na kukiri Yesu ni Bwana. Na leo tunataka tuone matunda na mahali tunakiri wapi na mahali tunaitwa wapi. Nataka nimwambie Bwana ndiye mwenye Yesu Kristo alipokufa msalabani aliweza kupokea yote yaliyokuwa katika siri, yale yaliyokuwa sirini alipokea yote. Na ndiye sababu peke yake hapa duniani yeye ndiye tunatamani. Na kama Yesu angelikuwa anaonekana kama mwanadamu, tungelikuwa wale tuko na mawazo ya kumpenda, tungelikuwa wote tunamkimbilia. Maana Yesu ni zaidi ya mwanadamu, zaidi ya kila kitu hapa duniani. Yeye ni zaidi ya mbingu na dunia. Na ndiye sababu Mungu akampa mamlaka ya mbinguni na akampa ya hapa duniani. Hebu imagine kama Yesu angekuwa mhubiri kama mimi, angelikuwa anakaa tu hapa kutembea kama sisi hapa, na awe na msaada kama vile alivyo. Nataka nikwambie angelikuwa mtu wa dhamana sana akionekana na wanadamu. Lakini sasa tunamuona katika kuokoka na katika spirit. Kama unataka kumjua na kujua jinsi alivyo, utamjua katika spirit. Wacha tuone mamlaka yale ambaye anatumika, ujue amepokea yote. Tunapokaa na yeye tunakaa na mtu mkubwa sana. Yeye ni wa ajabu, ni mkubwa sana. Dunia na mbinguni za muinamia, mataifa yote na hata kila chote kiliye na uhai yote inamuinamia. Na ndiyo sababu siku ya leo nataka tuone katika kitabu cha Yuda. Wacha tusindikize kitabu cha jana katika Romans 8 verse 9 kuelekea kuteremka 10 mstari wa 8 na 9 kuelekea chini. Sasa wacha hilo neno tulipe nguvu na Yuda. Yuda naye alishuhudia mamlaka na uwezo wa Yesu na faida ya kuwa na Yesu, faida ya kuishi, faida ya kutumikia huyu Yesu. Na ni mamlaka gani alivyopenda, ni mwelekeo gani aliyekuwa naye. Wajue kwamba katika Yohana 14 nasema alienda kutuandalia makao. Yeye alienda kutuandalia makao. Kwa hivyo hajapumzika, bado anatupenda, bado anakupenda, bado anafanya kazi na hajalala. Yeye anatupenda. Ujue mambo yote unayofanya hapa duniani pasipo na kulitaja jina hilo, maana ndiyo daraja, hauwezi kufanikiwa. Yesu tunajua anaponya, Yesu tunajua anainua, na kila kitu kinafanyika hapa duniani amepewa mamlaka ya hiyo, na ndiyo sababu tunampenda. Wacha tuone katika Yuda 1 mstari wake wa 25. Yuda 1 mstari wa 25 inasema, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Kristo Yesu Bwana wetu, utukufu una yeye, utukufu una yeye. Number 1 uandalaini utukufu, utukufu una yeye. Maandiko yanasemaga kwamba nuru zake kule mbinguni hazikomi milele. Sina kazi kituangalia, sina kazi kitumulikia, maana nuru zake utukufu huu unatufikia hapa. Anasema utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Kila kitu ako naye, hajanyang'anywa. Shetani aliandaa kumnyang'anya wakati alimpeleka kule jangwani na kumuonyesha Yerusalemu vile iko, ati atamkabidhi na ni uongo, lakini akashinda. Aliposhinda, maandiko yanasema akakabidhiwa nguvu zote, akakabidhiwa utajiri wote wa ulimwengu na hata mbinguni. Nguvu zote tumeona nguvu, tukaona utukufu na ukuu. Mtu asikwambie ni mkubwa kuliko huyo, asikwambie ni mkubwa kuliko wewe. Kama unamwamini Yesu, wewe ni mkubwa. Anasema ukuu wote, ukuu wote uko na yeye. Ninataka nimpende sana huyu Yesu, maana ana ukuu. Yeye ana ukuu. Ukifuatafuata mtu mwenye ako na mamlaka hata serikalini, utajipata huko kwa kazi, amekukabidhi ukuu, una mamlaka yake. Hata wewe usitake kuwa mdogo. Yesu ni mkuu. Hata wewe hapo nyumbani, mtu asikuonyesha wewe ni kakitu kadogo, wewe ni kakitu bure bure hivyo. Wewe ni mtu mkubwa, kwa sababu ule uliye naye ni mkubwa. Usijidharau mpendwa, ni wakati wa kufuata huyu. Amebeba ukuu, amebeba utukufu. Kama umeokoka, unapookoka kulingana na Romans 10 mstari wa 8 na 9 na 11 kwenda mpaka 10 na 11, ukisoma pale utakuta unaponena na kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, unaingia katika hii Yuda.
Kupokea hii utukufu na ukuu wa Mungu. Chochote unafanya kinaonekana kinafanywa na mtu, si mtu hivyo kadogo. Hata kuongea kwako kunaonekana ni mtu aliye na udhamana wakati anaongea. Hata kufanya jambo lolote unafanya, unaonekana jambo hili yule aliyepitia hapa kweli ni mtu anatumia mawazo mazuri, ana ukuu fulani. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mkuu kuliko kila kitu. Mungu yule huyo tunayemwamini, yeye ndiye anapeana roho, yeye ndiye anapeana wokovu, utajiri wote ni yeye ako naye, mamlaka hata ya kwenda mbinguni ni yeye, kila kitu tunafanya yeye, yeye ndiye mkuu. Yeye ndiye ana vyote. Na ninataka nikwambie mpendwa, yeye ako na vyote. Tunapomfuata Yesu huyu, tunapokea aliye na mamlaka na ukuu wote. Mimi nataka nikwambie, hata kama unakaa mahali area ya chini, wewe unaonekana wewe ndiye mtu wa chini sana, nataka nikwambie ukuu wa Mungu utakuinua, ukuu wa Jehova utakutawala katika jina la Yesu. Ninataka tuombe tu, nikwambie Bwana atakupeleka kiwango kingine. Wewe unaonekana kama uko chini, Mungu atakupeleka kiwango kingine ambayo wewe hautaamini, kwa sababu Mungu ndiye anatoanaga stage hii, anapelekaga stage hii. Kule mtu alikupata jana, si kule atakupata leo. Kule alikuacha last year, si kule. Mungu anaenda akikuinua, kwa sababu ukuu wote na utukufu uko mikononi mwake, na hubariki yoyote anayemtii. Sasa nataka tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu, ninanena nguvu na uwezo na mamlaka, ukuu wako uwe ndani yetu, kibali yako kiwe ndani yetu. Baba, tukabarikiwe na wewe kwa sababu wewe ni Mwokozi. Kwa upendo wako Bwana, tunanena wewe ni mkuu. Kwa Kristo mwana wa Mungu tunaomba na hata tumeamini. Sema amen.